Eneo la Kajiado limekuwa likikumbwa na ukosefu wa maji huku raia wa eneo hilo wakijipata wakishindana na wanyama wa mwitu kwenye baadhi ya visima asili vya maji. Na sasa waziri wa maji Eugine Wamalwa amezindua miradi 40 ya maji kwa gharama ya shilingi bilioni 1.1 akisema ndio suluhu ya tatizo hilo.
Mpango huu ambao umefanywa kupitia juhudi za serikali kuimarisha maendeleo mashinani utahakikisha kuwa kuna maji ya kutosha ili kuwapa afueni wananchi katika eneo hili.
Kati ya zile boreholes ambazo tayari zimechimbwa zimekuwa equipped, kuna moja ambayo nimeambiwa bado imechimbwa lakini haijakuwa equipped. Nataka niwahakikishie ya kwamba nikitoka hapa mimi nitakaa na timu yangu kuhakikisha that remaining borehole inakuwa equipped.
Tenki hili likitajwa kuwa la kwanza kabisa kushughulikia tatizo la maji katika eneo hili.
Bado kuna uhaba wa maji katika kaunti hii. Twataka turudi, Mheshimiwa Gavana, tushirikiane nawe na viongozi wote kuhakikisha ya kwamba sehemu zote za kaunti hii, kando na miji, katika rural pia twataka watu walio mashambani pia waweze kupata maji.
Eneo hili limekumbwa na visa vya watu kung'ang'ania maji pamoja na wanyama wa mwitu, ambapo hapa na pale wanyama huvuka mipaka ya mbuga kuja kusaka maji miongoni mwa jamii.
Wanakaa Nairobi, wanachora map ya Kajiado County, wanachora locations za borehole, wanaziweka, sisi tunasoma tu kwa magazeti.
Na ninaomba watu wa Tanathi na hata wale watu wa Ardhi Water Services, njooni tuzungumze. Kama ni ile project ya Baltu, tujue inafika wapi, inaanza lini. Kama ni mambo ya Loitoktok, tujue yanaanza namna gani na yanafikia wapi. Let us consult.
Hali ya kuonewa imani ya barabara katika eneo hili pia ilizungumziwa, Waziri Wamalwa akisema kuwa atazungumza na taasisi husika ili kuhakikisha kuwa hali hii imerekebishwa. Mbunge wa Kajiado Magharibi ambaye ni Moses Ole Sekuda ametoa wito kwa mabodi yanayoshughulikia uchimbaji wa mabwawa ya maji katika eneo hili ambayo ni yale ya Tana Ardhi na Ardhi kufika mashinani na kufanya mikutano na viongozi ili kupata suluhu la tatizo la maji katika eneo hili.
Wananchi kupigishwa mlolongo kupatiwa msaada, hiyo ni wakati imeisha. Ningependa serikali ya Jubilee ikishirikiana na serikali za kaunti na viongozi wote tufanye bidii. Hii shida ya maji ni kitu inaweza tatuliwa.
Naye mbunge wa Kajiado ya Kati Kanchory Memusi amelitaja eneo hili kuwa na uwezo wa kulisha Kenya nzima endapo tatizo la maji litamalizwa. Wabunge kwa upande wao wametakiwa kuzingatia sheria ili masuala ya maji yatatuliwe katika maeneo mengine yaliyo na ukame kama haya. Gladys Mungai, KTN Leo, Nairobi.